Wakati harakati za uchaguzi hapa Tanzania kwa mwaka 2025 unakamilika, ilikuwa ni mwezi Oktoba. So kuna show ambayo ilifanyika kwa ajili ya kufunga kampeni pale mjini Kigoma, ambapo jimbo la Kigoma mjini ndipo ambapo Baba Levo, huyu ni mmoja kati ya mwamba ambaye yupo karibu sana na Diamond Platnumz, alifanya show kwa ajili ya kuwashukuru wana Kigoma. Diamond alikuwepo pia akazungumza sentensi nyingi, na moja kati ya sentensi ambayo Diamond Platnumz alizungumza ni neno kenge na kuita wasanii hakuna kenge yoyote hapa Tanzania ambaye anamweza Diamond kimuziki. Hebu msikilize hapa alafu nakuja tena.
Kama kuna kiumbe chochote kinafanya mziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati ilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hawa, nikawatia misumari, misumari inaitwa shikeni adabu. Niweka ile misumari, nikaka namba moja mbili tatu, nakuja kenge yote nasogea hapa mpaka sasa hivi nataka na tushamaliza, ndio watu wanaanza kusogea sogea hapa. Lakini ile ilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma.
So huyo ni Diamond Platnumz that time wakati anafanya ile show akapata time ya kuzungumza pia na akasema hamna kenge yoyote ambayo anamuweza katika muziki huu wa Tanzania. Sasa baada ya ile topic au ile issue au ile point au lile neno kenge kulizungumza, of course kila mmoja alikuja na maelezo yake, comments zake, na wengine wasanii bana kuona kama vile amewakosea heshima kwamba kwa nini Diamond awaite wasanii kenge, lakini all in all hiyo ilikuwa ni hivyo. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa rasmi kabisa wa TikTok wa msanii Alikiba, of course ameweza kushare moja kati ya sentensi mbili ambazo ni fupi sana na zinasomeka vizuri kabisa kwa lugha mbili ya Kiswahili na Kiingereza, yani kachanganya, lakini hizi sentensi kidogo zimeleta question mark, zimeacha kiulizo kwa baadhi ya mashabiki na wengine bado wanajiuliza, je, hii sentensi au hizi sentensi mbili ni special kwa ajili ya nani? Mimi nakusomea hapa alafu tuelekezane wote kwa pamoja. Na mnukuu Alikiba anasema, nakumbuka kuna mjusi kafiri aliongea kuhusu Keng. Well, it should be ready for what's coming. Hii ya mwisho kwamba bana inatakiwa uwe tayari kwa nini ambacho kinakuja, akaweka hashtag hater, naelewa, lakini pia akaweka hashtag finale ambao ni wimbo mpya umetoka hivi karibuni ambao amepewa shavu yeye Alikiba pamoja na msanii kutoka Kenya pale anaitwa Bien, lakini akaweka hashtag Alikiba, akaweka hashtag nyingine King Kiba. So kila mmoja amekuja na comment yake na kuwaza okay, moja kati ya msanii ambaye aliwahi kuzungumza kuhusu neno kenge alikuwa ni Diamond Platnumz, si ndio? Lakini baada ya hapo Alikiba yeye amekuja kusema bana, nakumbuka kuna mjusi kafiri, kwamba kuna namna kama hili ni moja kati ya neno ambalo limetumwa direct kabisa kwa ajili ya kumwendea yule ambaye alisema kuhusu kenge. Mimi sijasema kama ni Diamond ndo alisema au ni nani ambaye alizungumzia kuhusiana na hii scenario ya ukenge. Of course kenge ndio Diamond Platnumz alizungumza. Sasa Alikiba yeye anasema nakumbuka kuna mjusi kafiri aliongea kuhusu kenge. So kila mmoja ana connect dot na kusema okay, inaweza kuwa kweli hili neno la mjusi kafiri Alikiba amelituma mahususi kabisa kwa ajili ya Diamond Platnumz, lakini akasema it should be ready for what's coming, kwamba inatakiwa iwe tayari kwa ajili ya hiko ambacho kinakuja. So kuna namna kama vile sasa hivi mambo yamekuwa ni moto sana kwenye mitandao ya kijamii ukilinganisha hawa wasanii wawili Diamond pamoja na Alikiba kuendelea kutibuana, kuendelea kurushiana vijembe na maneno mazito sana kwenye mitandao ya kijamii. Well, of course kwa upande wangu mimi nasema big shout out kwa King Kiba by the way, kwa sababu ni msanii ambaye alikuwa anakaa kimya sana. Kuna sometimes mashabiki pia wanajiuliza mbona Alikiba anakaa kimya sana? Likitokea la kutokea bana, kuna kitu, kuna kijembe ametupiwa, yeye anatulia zake, hana maneno mengi. So this time around pia naona kama Alikiba amechachuka sana, kila anachokitumiwa na yeye anakijibu, kila anachoambiwa na yeye anakijibu. All in all ni kuendelea kuchangamsha game, lakini sisi tunafahamu bana, hawa wamekuwa kwenye bifu la muda mrefu sana. Namzungumzia Diamond pamoja na Alikiba, na kila mmoja anatamani sana siku moja wakiungana pamoja. So kuna wiki mbili tatu zimepita hapa tangu Diamond Platnumz bana amefanya exclusive interview kupitia media yake ya Wasafi FM pale, akafanyiwa interview na Liliomi, mmoja kati ya presenter kutoka kipindi cha The Switch pale. So akawa amezungumzia pia hii point ya yeye kutaka kufanya collaboration na msanii Alikiba, na wengi walikuja na comment zao wakasema bana, hii issue ya hawa wawili wakifanya collaboration bana, kuna mmoja lazima azime.
Na vitu kama hivyo. Sasa mimi niamua kuisogeza hii sentensi hapa ya Alikiba, uniambie pia unahisi alioitwa mjusi kafiri hapa ni Diamond Platnumz au Alikiba alikuwa anamaanisha nini? Share na mimi comment yako hapo chini kwenye comment section, and this is Mnazi TV kutoka Arusha. And mimi naitwa Moni himself, so endelea kunifollow kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Natumia Moni himself underscore TZ pale TikTok, Moni himself underscore TZ the same pia IG au Instagram. So sisi pia tunatumia Mnazi underscore TV Instagram pale na Mnazi TV pale TikTok. Follow kwa update na tactics zote ambazo siku zote tutaendelea kukusogezea hapa.